Kuna mwingine aliweka komenti yake, nafikiri hii komenti niliona kule Instagram, nikasema nitaiongelea kwenye hizi video zangu. Akawa anasema, mimi jana nilisema maono nilionayo kwa sasa, maono yetu sisi kama Wadada Center ni kwamba miaka inayokuja hapo mbele, dada wa kazi professional alipwe milioni 2 kazi za nyumbani, na smart dada atalipwa milioni 1 na traditional dada atalipwa 500,000. Kuna mtu alishtuka sana akasema, basi wafanyakazi wa serikali watakuwa wamefikia kulipwa milioni 10. Sasa my friend, sisi hapa maono yetu ya mabosi au waajiri ambao wanakuja kulipa hii mishahara, kwanza tunao ambao wanalipa 500,000. 500,000 hata mfanyakazi wa serikali nakwambia ni wachache sana wanalipia, ni wachache ambao wanalipa hiyo mishahara ya 500,000. Unajua, kwa sababu wao wanatembelea ile sheria ya kazi ambayo inasema kima cha chini cha mshahara wa kazi wa dada wa kazi ni 60,000. Kwa hiyo kichwani kwake haimpi kwamba nalipaje 500,000, yani haimwingii. Kwa hiyo sisi kwa kifupi, nachotaka kusema, kufupisha maneno, hatutarajii wafanyakazi, hatutegemei wafanyakazi wa serikali. Sisi kwanza tunamtegemea Mungu. Tunamtegemea Mungu, na Mungu wetu ametuahidi au ametuagiza au ametupa mamlaka ya kutawala dunia. Kuja kulipa hizo milioni 2 na kuendelea ninazozitaja. Hawa ni watu wanaojitambua kwamba hii dunia wamepewa kuitawala. Wamepewa kuitawala. Rasilimali zilizoko kwenye dunia hii Mungu ametukabidhi kuzitawala. Hawa sio watu ambao wamewekewa viwango vya mishahara, unless kama unajiongeza kwamba ndio niko serikalini lakini nifanye na biashara, na hao ndio wateja wangu nilionao, wateja ambao wanafanya kazi serikalini na wana afford kulipa wadada mishahara ya smart dada na professional dada. Hawa ukiwafuatilia wana biashara. Hakuna kitu kitakupa hela. Ajira haiwezi kukupa hela my friend. Ajira haikupi hela. Ajira ni kianzio katika maisha yako. Ukianzia kufanya kazi, unalipwa mshahara, angalia kitu ambacho wewe unahisi unatamani kukifanya. Anza kujenga uzoefu katika biashara mapema kabisa. By the time mnafika ile miaka yenu ya kusema mnastaafu, unakuta biashara yako imeshastawi, umeshapata maarifa mengi sana, umeshapata uzoefu mwingi sana, unajua biashara zinawiki vipi na biashara itakuwa imekulipa vizuri sana. Kwa hiyo nachotaka tu kusema ni kwamba hatutegemei wafanyakazi wa serikali na hii mishahara unayosema labda mfanyakazi wa serikali, yani wakati dada wa kazi analipwa milioni 2 kwa mwezi, mfanyakazi wa serikali atakuwa amefikisha milioni 10. Hapana, sio kweli kabisa. Mfumo wa ajira ni mfumo wa duniani, huku ni mifumo ya wanadamu wameitengeneza, lakini mfumo wa Mungu ni mfumo wa kuongezeka. Ndio maana neno linasema zaeni muongezeke, mjijaze nchi na kuitisha na kutawala. Kwa hiyo ajira ni nzuri ya kuanzia. Ajira ni nzuri ya kuanzia. Ukibaki kwenye ajira yako, hata huyo dada wa 150,000 bado ni gharama kubwa sana. Yaani mfanyakazi wa serikali akipiga simu, walio wengi, sio wote, wale wenye position za juu juu kidogo wanajikongoja, lakini wale ambao wako kwenye hii mishahara ya kawaida hii, uwaga hata 150,000 sio target yetu, sio mtu wa serikalini. Na hii dunia ina watu wengi. Ili li Tanzania lenyewe si mnajua lina watu wengi sana, alafu kuna watu wana hela. Hivi mliona ile nani ile harambee iliyofanyika ya chama chetu? Unaona mtu anachangia bilioni 10. Sasa mtu atashindwa kulipa dada milioni 2 kweli jamani? Kuna watu wana mahela. Yaani kuna watu wana hela, na hela ni nyenzo. Pesa ni nyenzo ambayo tunapaswa kuitumia tu hapa duniani, wala hatuendi nayo kokote. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana awareness hiyo kwanza kwamba Mungu wetu ni Mungu wa, yani ni Mungu wa wingi, ni Mungu wa utele, ni Mungu wa kuongezeka, hawezi kushtuka na hivyo vitu. Yani hiyo mindset iondoe kabisa. Kwa hiyo niliona ni kitu kizuri kuzungumzia kwa sababu kuna watu wana potential ya kuwa na kujenga biashara zao Kwa sababu kama mimi ninachofanya hapa na build, najenga biashara ya kusaidia watu kimaarifa. Okay? Mimi nimewekeza kwenye ubongo, nawekeza kwenye ubongo zaidi, kushauri watu, kufundisha watu. Umeona hata kwenye hii video mwanzoni nimesema nafanya training, 300,000 ndio ada kwa ajili ya wadada ambao wanataka kuwa wadada wa thamani kubwa, ambaye unalipwa 300,000, 500,000. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio biashara yangu naijenga katika maarifa. Yaani sawa sawa tu na watu ambao walianzisha shule au wameanzisha shule huko, ni biashara ya kuuza maarifa, wanauza idea. Kwa hiyo na mimi ninauza maarifa mbadala. Kwanza mimi mwenyewe ni ushuhuda tosha. Nikikwambia nilianzia kazi ya nyumbani na nikakupa experience yangu mpaka nilipofika, that is money. Hiyo ni hela, ni transformation. Yani sikuuzii theory. Mi nakupa vitu halisi kwa sababu ninakwambia vitu nilivyofanya nikafika nilipo. Kwa hiyo mimi ni shule, na shule yangu hii naiuza. Nimeandaa kitabu ambacho hiki kitakupa, yani kitakupa wanaita blueprint, kile kitabu changu cha kutoka dada wa kazi mpaka CEO, ambayo nimefundisha kwa experience yangu, kwa ushuhuda wangu, namna nilivyotoka kwenye house girl huko, kuzaliwa kwetu huko, kwenye familia tu za kawaida maskini, lakini leo nimeweza kutransform maisha yangu, kumsaidia kijana wa Kitanzania aweze kujua mafanikio yake ni yeye. Yaani kwa msingi wa yale niliyoyaelezea kule ni kwamba wewe ndio utabadilisha maisha yako, sio mtu mwingine yeyote. Mungu wetu, na wewe umepewa mamlaka na Mungu, hutakiwi kusubiri mtu wa kuja kukupa hiyo mamlaka au kukupa ruhusa. Wewe ndio wa kuchukua mamlaka ya kubadilisha maisha yako. Maisha yako yasimtegemee mtu, yamtegemee Mungu. Ukiweza kuishi maisha ambayo hutegemei binadamu, wewe ni tajiri. Hutegemei binadamu, unategemea akili alizokupa Mungu, unategemea nguvu alizokupa Mungu, na unapata riziki. Ndio maana Mungu alitufundisha sala inayosema utupe mkate wetu wa kila siku, sio utupe nini? Wewe unataka, unasubiri kuona labda tuna mavitu ya kuishi miaka 100 duniani. Hapana, tulifundishwa kuomba sala muhimu sana ambayo ukiiweka, ukielewa, inakuondolea stress na unajiona una kila kitu katika dunia hii, kwa sababu wewe hujui ya kesho, na tuliambiwa wala tusisumbukie ya kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo kama unaishi ndani ya ufalme, ndani ya ufalme ambao sio wa dunia hii, nakwambia wewe ni tajiri na unamtegemea Mungu, huna stress, unajua Mungu atakuletea watu ambao watatumia ile huduma aliyoiweka ndani yako. Ndio maana mimi sina pressure ya wateja, na nina wateja kwangu hapa. Mtu akitaka dada anasubiri miezi 2, foleni ya kawaida. Akitaka express alipe mara 2 ndio apate dada ndani ya wiki moja. Akitaka siku ya leo leo ndani ya siku moja alipe gharama express, alipe mara 2 yake. Ndio hivyo. Alafu watu wana hizo hela zipo tu, wanalipa. Wanalipa. Yani ukiwa ndani ya ufalme ambao sio wa ulimwengu huu, sio wa dunia hii, maisha ni mazuri sana. Maisha ni mepesi, maisha ni marahisi, hayana stress. Okay? Kwa hiyo wewe unayesema unataka kutegemea mshahara wa serikali baada ya miaka 10 labda mshahara wako huo umefika milioni 10, sijui, nakupa pole ndugu yangu. Fanya biashara. Kama umeajiriwa, mshukuru Mungu, tumia hiyo ajira ulionayo kutengeneza biashara yako ambayo hiyo itakupa uhuru wa maisha. Uhuru wa maisha ni wa ajira ziko hivi. Wakati uko kwenye ajira, muda wako unapata hela, lakini muda wako mwingi uko kwenye ajira. Wakati uko kwenye ajira, na naangalia kwa experience, uko kazini full time, unaondoka saa 11, unarudi usiku. Kwa hiyo hata muda wa kukaa na watoto wako na familia yako huna. Kwa hiyo kipindi hicho una hela, unapata hela hizo za mishahara. Then ukija labda kustaafu, unakuta sasa una muda mwingi, ile hela nayo inakata. Kwa hiyo Ile hela inakata, alafu unaanza kuwa na muda mwingi, si umestaafu? Hata wale marafiki zako wa kazini, watu uliozoea kuishi nao tena, wale nafikiri zile zinakata zile. Sasa wewe unaanza kuwa kama useless. Alafu wale watoto ambao utakiwa kuenjoy nao kipindi hicho, unajua maisha, life experience ni kila siku katika stage za ukuaji za watoto, uone, uishi, uwe katikati yao, uwafundishe vitu. Maana mzazi, mafanikio ya mzazi kwa mtoto ni kumzaa mtoto, kumtoa katika utoto, kumleta kwenye utineja na kumsaidia katika utu uzima aweze kujitegemea. Yaani umfundishe uwezo wa kujitegemea kwamba ni mtoto, teenager, mtu mzima anajitegemea. Sasa wewe kwa sababu ya hizi system ambazo binadamu wamezijenga, wamezitengeneza, maana hizo mimi naamini sio Mungu ameweka ma system hayo ya ajira, yapo watu wameweka, lakini sasa inachukua muda ule wote, ile prime time ambayo wewe utakiwa uweze kubalance, una time na family, uweze kutrain watoto, uweze kulead familia yako, uweze kuenjoy pia kupata time na family. Wewe kazi, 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 kazi. Alafu unakuja sasa kazi imeisha, yani umestaafu, kustaafu, si ndio? Kwanza experience yako yote eti unaacha kuifanya. Yaani wewe unafikia hatua unasema umestaafu, kwamba experience uliyoipata yani sasa ndio umeiva, yani katika kile kitu chako ndio unakiweza, ndio unakimudu, ambapo kama ungekuwa unafuata mfumo wa ufalme wa Mungu ungekuwa hapo ndio unaingiza hela yako ya kutosha. Yani tena unafanya kwa muda mchache unapata hela yako ya kutosha kabisa, kama ambavyo unaona sasa hivi inavyoenda kidogo kidogo. Mimi hapa ukiangalia hii project ambayo unaiona, mimi itakuja kunipa hela nyingi sana, kwa sababu sasa hivi naanza kwenda deep huko kwenye hayo ma training ya kutrain hawa watu wadada ambao wanakuja kwenye hizi kazi wawe kwenye level ya professional, wawe kwenye level ya nini, ya professional. So kwa sababu nimejenga brand yangu, watu wananiamini, Watu watakuja, wadada wenyewe watakuja kufanya training, mabosi wenyewe watawaleta wadada niwafanyie training. I will get money, tapata hela, pata hela tena nyingi tu nzuri. Kwa hiyo sitarajii kwamba kuna mahali nitafika eti nimestaafu. Unastaafu nini wakati hicho ndo kitu chako? Unastaafuje? Utapunguza tu labda muda wa kufanya kazi, lakini utakuwa unapata hela yako nzuri, biashara yako imetengemaa, unafanya kazi pia, mwili wako unakuwa uko active. Kwenye kitabu changu nimeandika pia kidogo hii part ninayoiongelea hapa nimeiweka katika hichi kitabu ambacho nimeelezea mfumo ambao mimi ninauishi, ambao ni mfumo wa ufalme wa Mungu, namna ambavyo una operate tofauti. Yani nikauelezea huo mfumo wa ufalme wa Mungu ambao unaishi mpaka utakapoaga hapa duniani, sio unastaafu. Mfumo wa ufalme wa Mungu haustaafu, unaishi, unafanya kazi, na sio kama unafanya kazi kama adhabu. Unafanya kazi kwa sababu mwili wako usipofanya kazi viungo vinaanza kufa. Unatakiwa mwili umove, akili ifanye kazi. Sasa sisi akili zetu waga, akili zina kama zinakufa kwa sababu tunaacha kuzishughulisha. Mwanadamu hutakiwi kuacha kushughulisha akili yako au mwili wako. Unatakiwa all the time uwe active, umove na vitu kama hivyo. Sasa huu mfumo mwingine huo wa ajira ambao ndugu yangu hapa unasema ajira ya serikali tutakuwa tumelipwa milioni 10. Yaani ulikuwa unaongea kama kwa kejeli kwamba milioni 2 eti umlipa mfanyakazi wa ndani milioni 2 kama ni big deal. Hakuna big deal hapo. Hiyo milioni 2 nimeiweka tu kwa target za miaka ya karibuni, lakini ninazungumzia hata milioni 5 huko. Mfanyakazi wa kazi za nyumbani anakuja analipwa milioni 5 yake, anafanya tena. Na still hii sio sehemu ya kuja kufanya na kuzeekea. Hizi ni sehemu ambazo still bado nawaambia ni sehemu za kutafutia mitaji, alafu wakaanzishe biashara zao za kudumu ambazo watazijenga wakiwa na nguvu mpaka watakapokuja kufikia hatua, yani biashara imekolea. Biashara inajengwa. Biashara ni kama mti wa nini ule mbuyu ule, mbuyu tunasema ulianza kama mchicha. Sasa kwa sababu tunataka mtu aanze biashara leo leo, ione leo leo, imekuwa leo leo. Hapana, biashara ni biashara, kama tu binadamu anavyozaliwa, anavyokuwa mbegu, kiumbe tumboni, anazaliwa, anaenda anaenda, yeah, that's a business. Na ndio maana watu wengi unakuta wanashindwa kufunguka kuanza chini maisha, kwa sababu wao wanataka kuanzia juu, kila kitu juu. Anyway,